Sheikh Yusuf Abdullah Mnyasi amewataka wazazi kushirikiana na walimu katika kufuatilia mwenendo wa maadili ya wanafunzi, lengo ni kuwajenga kielimu na kimaadili.
Akizungumza katika mahafali ya 26 ya wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 katika shule ya Kiislamu ya El Alamaini inayomilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Sheikh Mnyasi amesema walimu wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kuwajenga wanafunzi katika misingi bora ya kimaadili, lakini baadhi ya wazazi wamekuwa wazito kufuatilia nyendo za vijana wao na kusababisha baadhi yao kujitumbukiza katika mambo yasiyofaa. Aidha, Kadhi Mkuu amewakumbusha wanafunzi hao kuwa elimu ndiyo njia pekee ya kupambana na mazingira pamoja na kupiga hatua za kimaendeleo na kuzingatia mafunzo wanayoyapata ili waweze kuendelea katika vyuo vikuu.
Kitu mlichokipata vijana ni kitu kikubwa sana, elimu. Elimu haipatikani ila kwa mambo magumu sana. Kwanza, kuondoa kiburi.
Mkuu wa shule hiyo Nuru Jabiri akizungumza katika hafla hiyo amesema pamoja na mafanikio walioyapata katika ufaulu wa wanafunzi wa kidato cha 4 na kidato cha 6, bado shule hiyo inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo vitabu vya kiada na ziada kutokana na kubadilika kwa mitaala mara kwa mara pamoja na maabara kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma biolojia, fizikia na kemia.
Katika shule yetu kuna mafanikio mbalimbali ambayo yamepatikana katika vipindi tofauti. Moja ya mafanikio haya ni kama ifuatavyo: kuboresha na kuimarisha mazingira ya shule ili yaendelee kuwa kivutio na rafiki katika shughuli nzima ya utoaji wa elimu na lengo la elimu.
Hivi sasa chuo chetu kimepata usajili wa kudumu. Kwa hiyo ndugu walezi na wanafunzi, mtakomaliza baada ya matokeo yenu, ukiona umepata daraja la kwanza, la pili na la tatu, una fursa nyeupe kabisa ya kujiunga na mafunzo haya ya ualimu.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Chegele, Channel 10.